Welcome back. This is Sports Extravaganza. My name is Tony Kwalanda. Thank you for staying with us. Just before the break, we had the Women's Volleyball Premier League champions, or defending champions, that is Kenya Commercial Bank. They are into the semi-finals, playoffs of the Kenya Volleyball Federation Premier League. They'll be taking place next week from 23rd kule Mombasa. Makande tunakuja, tafadhali mkuwe tayari kutukanda watu wa Mombasa. Amina, twa haja ya kule kuona volleyball. My name is Tony Kwalanda. Hii ni show yako mazee, unataka utuongeleshe. 0793267279 ndio namba yetu unaweza ongelea sisi. Kwa hii question of the day, we are asking you between Crystal Palace na Manchester City, nani anabeba ukombe ya FA Cup? Director wangu Mafindio, timu yake ni Manchester City akiwa off season. And of course you can talk to us, you can call us. Siko peke yangu saa hii kwa hii session, nataka hii mambo ya ball tunataka tuongelee. Niko na rafiki yangu mzuri sana, one of the top football analysts in East and Central Africa. Rafiki yangu amekuwa hapa, is not new on our screens, anajulikana kama Dennis Madheka. Ni shabiki wa Chelsea.
City.
Ati, okay. Yeye ni shabiki wa Manchester City. Dennis, karibu sana kwa show. It's good to see you and thank you for making time.
Asante sana.
Ati wewe ni shabiki wa Manchester City?
Manchester City.
Oh, nakumbuka nikikuambia mkiwa na Barnabe hapa na Kilong nikisema wewe ni shabiki wa tatu. Yeah, I remember nyinyi only three fans wa Manchester City wako Kenya.
Kweli.
Madheka ni number 3. Karibu sana.
Asante sana.
It's good to see you. Umeona swali tumeuliza hapo na tumeuliza mashabiki, mnaweza ongea na sisi kwa mitandao. You can call us in live 0795045864. 0795045864 ndo namba ya kupiga simu. WhatsApp ni 0793267279. Mnashinda kikombe ama mshindi? Crystal Palace ni mbaya. Mmeona zile magame akichezanga Premier League na venye wana, acha niangalie sijui kama alichezaje huku kwingine. Yeah, tuambie kwa maoni yako na ni kwa nini. But of course look, yeah, Manchester City. But season yenyu imekuwa tu madhogodhanio.
Kusema kweli itakuwa ni fainali ambayo ni ya kukata na shoka na itakuwa si rahisi kwa timu ya Manchester City.
Yes. Yes.
Mimi ni mweledi wa timu ya Manchester City, kipenzi kikubwa, lakini hiyo mechi bila shaka Crystal Palace wana hamu kubwa sana yani ya kuchukua ubingwa wa FA Cup, sababu wanapochukua bila shaka watakuwa wameingia katika Europa League. Na kusema kweli timu ya Manchester City na zile shida wamepitia na venye kumekuwa na changamoto katika Premier League, inafaa wajifunge kamba tena kibwebwe vizuri, sababu Crystal Palace kwa upande wa mashambulizi hawacheki na net, na bila shaka as long as mi ni Manchester City fan, bila shaka naitakia ushindi, lakini ushindi utakuwa mfinyu sana, sababu naona tunaweza nyamazishwa na hiyo timu ya Crystal Palace.
Yes. Kweli. Kweli. And of course tukiangalia zile game zenyu pale semifinals, naona hapa Manchester City na Nottingham Forest, Crystal Palace ilimchapa Aston Villa kwenye semifinals magoli kama matatu. Tukipanda kule juu quarter finals pale Manchester City ikamchapa Bournemouth, Crystal Palace ikararua Fulham mabao 3-0. So Crystal Palace ni watu nimeona kwamba mabao hawaogopi kufunga, na umeona kwamba pia wale washambulizi wao pia ni watu ambao kwa gol hawachelewi.
Kusema kweli Crystal Palace hiyo fainali wanaingia kwa kila aina,
Yeah, exactly.
ya kutafuta mabao, na kusema kweli hawajabahatisha kufika fainali.
Hawakubahatisha.
Na kusema kweli kwa saa hii tukiangalia katika fomu za timu unapata Manchester City fomu yao haiko maridadi, iko sheki sheki kidogo, si kama vile timu ya Crystal Palace. Crystal Palace wamekuwa moto. Game za mwisho wamekuwa moto sana, na kusema kweli naona mimi
Hapo mko na kazi, mko na kibarua leo.
naona 90 minutes zikifika ikiwa tunaenda extra time.
2-2, 3-3 like this itakuwa na mabao.
Yes, yeah.
Pale itakuwa na mabao.
Kutakuwa na mabao lakini naona draw. Naona kutakuwa na draw pale dakika 90.
Mwende kwenye ma penalty, matuta ya penalty.
Tuende kwenye mapenalti, kwenye matuta bila shaka.
Manchester City mashabiki wana wasiwasi, wanahofia kwa hawajui kutakuwa vipi kwenye finali. But if you're joining us, kumbuka kwamba hiyo mechi ya Crystal Palace na Manchester City ambayo ni finali ya kombe la FA itakuwa inapeperushwa moja kwa moja live na station yako ama radio station ya radio yako ya Radio 47 kuanzia mwendo wa saa 12 hivi na nusu, wakati mechi itakuwa inang'oa nanga. Nakumbuka wenzangu Ali Kauleni, Lucky Eriano, Fred Arocho wamekita kambi. Kuna mkahawa fulani mmoja hapa jijini Nairobi ambapo watakuwa wanapiga shughuli ya utangazaji moja kwa moja wa hiyo mechi. Kwa hivyo tegea kwenye redio yako. Pia sisi hapa kwenye TV47 tutakuwa pia tunagusia gusia kidogo kidogo kwa hiyo mechi, na usikose taarifa kamili mwendo wa saa 3 ambayo tutakuwa tunakupatia matokeo kamili kuhusiana na nani atakuwa ameshinda ama kama timu yake Dennis Madheke itakuwa imeenda wapi, itakuwa imerudi nyumbani. But hivyo ndio itakuwa kwa mechi. Kama unajiunga na sisi kwa sasa, namba ya kupiga simu ni 0795045864. Tunakuuliza swali rahisi sana, kati ya Manchester City na timu ya Crystal Palace ni nani ataibuka na ushindi na ni kwa nini? Simu za kupiga simu, director wangu niko na pale anaitwa Nick Mavindi ama aka Mafindio aka Sanik, ataweza kuchukua simu yako aweze kutubonyezea hapa kwenye studio. Tukiendelea na mazungumzo ya kandanda, najua watu wa kandanda wataweza kujiunga na sisi baadaye. Tuko tumealika wale magwiji. Barnabe aliingiza baridi. Kelong, mko wapi? Mtatuambia mko wapi, but najua mko shughuli mbili tatu za kandanda. But Madheka, wacha tu, kwa jana tu, jana usiku Manchester United walipoteza mechi yao ya Premier League dhidi ya Chelsea. Chelsea ilipiga Manchester United 1-0. Watu wengi walikuwa wamesema kwamba ni mechi itakuwa either goal goal ama Manchester United itashinda. Haya, mwangalie Chelsea ndio huyo akajipatia lifeline ya kucheza kwenye Champions League kwa ushindi huo. Shida ya Manchester United wana shida gani? Ama walikuwa wamereserve Europa?
United na mimi nadhani ule kocha yule coach.
Coach Ruben Amorim.
Amorim naona ni kama kazi imemshinda mimi kwa upande wangu, sababu jana timu ya Manchester United wamemiliki mpira na walikuwa wako juu, nafasi za kufunga wamepata, lakini utulivu wa pale katika ile box ile penalty area wamepata shida sana siku ya jana, yani wapati bao.
Kweli.
Naona tu wanajikimbilia tu wanapiga mipira tu kwa hali ya ajabu, na timu ya Chelsea ikachukulia advantage pale, na walipopata ile chance tu wakaitumia vizuri na Chelsea wakaibuka na ushindi. Na kusema kitu chengine ni kwamba Chelsea kwa sasa hii ni timu tishio sana, sababu ukiangalia mechi zao katika ligi walianza vizuri, katikati wakaja wakakuwa na shida kidogo.
Yes. Yumba yumba.
Sasa hii hizi mechi za mwisho wamekuja tena on form. Kwa hivyo mi naona Manchester United jana coach
Hiyo ndo hali yao ilikuwa tu hivyo. Hiyo ilikuwa
kama kawaida yao tu, na wasipochunga watakuwa kama Arsenal tu next season, next season, sababu jana walikuwa na chances nyingi sana lakini hawakutumia.
utasema kwamba itakuwa ni ile fikira zao kwamba wako na mechi ya Europa dhidi ya wenzao Tottenham Hotspur, maanake hizi timu mbili ziko pale zimening'inia tu juu ya relegation zone, wana bahati hata wakuteremshwa, lakini itakuwa ni fikira kwamba walikuwa wanajiconserve tu ndio waweze kucheza ile finali ya Europa League dhidi ya Spurs.
Ni vile tu watu wakiwa wamefikiria vile, hata mimi jana nafikiria kitu kama kile, lakini kwa upande mwingine nikiangalia ile position walio na ile mchuano wa jana ilikuwa ni mchuano ambao ni wa Ijumaa, ucheze vizuri, uchukue pointi 3 na jiamini, ufanye zoezi kamilifu ukingoja ile finali ya Europa League ukiwa na timu ya Tottenham. Mimi kusema kweli jana walijituma, lakini sasa bahati haikuangukia. Lakini pia mimi nilikuwa naona tu Amorim wachezaji wameshindwa kuwapanga.
Na nilisikia kwamba hata ukisema kuwapanga, nakumbuka baada ya ilikuwa ni mechi gani walicheza, na baada hiyo huyo kocha akasema kwamba, unasikia yale matamshi akisema kwamba ni afadhali hata wasiqualify kwa Champions League next season. Alisema vitu fulani pale mpaka hata zikamshangaza hata mmiliki mmoja wa mmiliki wa timu hiyo, Ratcliffe alishangaa sana kusema vitu kama hiyo. Kocha mwenyewe akasema kwamba hata kwenye press conference akasema pia kwamba hajui kama atasalia kwenye hicho kiti baada ya msimu kuisha. Na kocha akianza kusema vitu kama hivyo, dalili ya mvua ni mawingu. So unaona huyo kocha ameenda, na unaona nani anaenda kwa maoni yako, nani anaweza kuwa analeta, anaweza kuwa anatafutwa kukuja Kujaza hilo pengo la Amorim? Sababu inaonekana kama inasema ame give up, amesema
Bila shaka ule Amorim hata akachukua Europa League kazi yana, sababu hakuna siku Manchester United imemaliza ligi ikiwa inataka kushuka relegation, wako kwenye motomoto wa relegation.
namba ni mbaya.
Sasa hii Premier League ya sahihi, tuseme mfano ingekuwa kama zile zingine zimepita, wakati unapata namba 18 na namba 19 akiwa na namba 17, unapata ile position ya Manchester, unapata yani yule mchezo, unapata zile timu ziko nyuma pale kidogo, namba 18 19 wameachana na Manchester na pointi kama moja mbili.
Yes.
Sasa na jana ukute wamefungwa na Chelsea, ingekuwa hapo sasa ni ingekuwa sasa hapo ni ingekuwa ni shida tupu, ingekuwa pia ni aibu.
Kweli.
Na hata Mungu ni mwema, sababu hata wanashukuru Mwenyezi Mungu, wanashinda kupiga dua kila siku, sababu ingekuwa hii ligi ni kama zile zingine zimepita, bila shaka Manchester United jana naona wangekuwa wamekuja namba 19 na wangeshuka, na bila shaka mi naona Mourinho tayari klabu nzima yani imewaka moto, naona wanataja taja Mourinho kila siku, Mourinho, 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 Mourinho anaweza chukua nafasi, lakini mimi sioni Mourinho akija pale, ashaikuwa kitambo.
Yes. Mourinho.
Kwa hivyo hata akija pale tena sioni kama kuna kitu kitafanyika bado, sababu
Mnasema timu imesambaratika. Na ukiangalia kwenye msimamo tu wa jedwali wa ligi ya ligi kuu ya Uingereza, namuona Manchester United ako nambari nafasi ya 16 na alama 39. So mtu alikuwa amesema, hata kuna pale meme iko kwenye mitandao inasema kwamba kwa mechi 37 ambazo Manchester United wamecheza, mechi 37 wamepata alama 39. Manchester United, timu ya kocha wa zamani Sir Alex Ferguson, 37 matches played, 39 points. Aje he yenyewe Ruben Amorim ni one term. Haya, ukiangalia Tottenham Hotspur pia wao baada ya alama kucheza mechi 37, 38 points. So wako WhatsApp group moja na Manchester United kwenye msimamo wa ligi kuu ya Uingereza. Ipswich, Leicester City na Southampton. Ipswich ilikuwa nambari 18 na alama 22. Kwa hivyo tuseme tu hawa azin hata anyway, hii ilikuwa relegation tu, hata wana bahati sana.
wana bahati sana, wana bahati sana hii msimu, na washukuru Mwenyezi Mungu, washukuru Maulana kwa sababu nimerudi kukwambia yani mara ile kwamba yani ingekuwa kama msimu iliyopita, Manchester United wangeenda relegation na ingekuwa maajabu duniani.
Wangeshu
Klabu dosi pia ni klabu ambayo ina mafansi wengi, alafu unapata ni klabu ambayo inaogopeka, alafu sasa inakuta inashuka. Na pia hata hii Premier League pia naona imekuwa na shida, ndio maana unapata hata Champions League hakuna timu ambayo imequalify kuingia finali, sababu unapoangalia ndio mara ya kwanza unakuta timu tatu za mwisho ambazo zimeshuka, Ipswich Town, kuna Leicester, kuna Southampton.
yes, na Leicester na Southampton
Unapata zile timu ni kwa mara ya kwanza ndani ya Premier League ya Uingereza ndio timu ambazo zilipanda kutoka Championship season iliyopita wakapanda wakaingia Premier League, na kwa mara ya kwanza zikashuka zote kwa pamoja. Kwa hivyo kuna vile ligi imekuwa na tashwishi kidogo, ligi imekuwa ambayo imekuwa haina changamoto, haiko moto kama zile ligi zingine zimeisha. No wonder ndio maana unapata hata PSG inanyorosha Waingereza timu kama tatu. Unaona? Na ndio maana unakuja unashangaa pia hizi timu hazijajipanga ni kitu gani wanafanya, sababu ni ajabu sana katika Europa League unapata timu kama Tottenham ziko huko nyuma huko kwenye kuvuta mkia zinashuka huko kwenda relegation, ni bahati nasibu Mungu amewasaidia ukiona Manchester United, alafu wanakutana finali.
kwa msimu mmoja.
Hiyo finali sijui itakuwa inachezwa vipi, sielewi. Sababu mmoja naona ni mchimba vyoo, mwingine ni mwokota takataka huko ni mkulima wa miwa.
Mwingine mkulima, ni mkulima wa miwa.
Sijui itachezwa vipi hiyo finali, sijui itakuwa vipi, lakini inshallah kila kitu itakuwa vizuri tu.
Kwa hivyo hata haina ladha ile fainali. Hiyo fainali ya Europa haitakuwa na ile ladha.
Haitakuwa na ladha yote, sababu Tottenham ukiangalia wana wachezaji wengi walikuwa wameumia na watakuwa hiyo siku wako pale ndani na hata bado hawakuingiliana mzuri.
Kweli.
Manchester United ndio hiyo kina Garnacho hata hafai.
Bado haja.
Na Garnacho hata hafai. Na kuna maplayers wa Manchester United ambao wako on loan.
Yes.
Unapata mtu kama huwa ako Chelsea anaitwa Sancho. Unapata Sancho confirm.
Unapata mwingine wa Manchester United ambaye ni ako on loan, ni mchezaji gani huyu? Lakini kuna wako Aston Villa, naona alienda na loan pia huyu Rashford,
Lakini sasa wakiwa kwenye Manchester hakuwa anacheza. Kuna Sancho ni jana tu venye angeweza kucheza sababu alikuwa cup tied, so angeweza kucheza dhidi ya Manchester United. Lakini wachezaji ambao ukiweka kwenye uwanja wana perform. Lakini wakiwa kwenye Manchester United wanakuwa ni kiraka cha kupanguza meza.
wana perform vizuri sana. Sasa naona Mungu akiwasaidia Manchester United, na pia mimi nawatakia ushindi katika ile
Finali ya Europa, yes.
finali ya Europa League. Nawatakia ushindi, waifunge Tottenham, sababu Tottenham ukiangalia ni kama ni wagonjwa zaidi. Wapate ushindi, alafu wale players wametoa wameenda pale nje katika wale strikers wamepeleka nje on loan. Sasa hivi wana perform vizuri katika vilabu vyao, naona ni wachezaji watatu pia na Anton nafikiri anaitwa Anton nafikiri.
Anthony kule Real, timu gani kule Uhispania? Yes.
Uhispania. Sasa naona mimi wale players watatu wakiwaleta wanapoingia Champions League, naona wale wanaweza kuja wakasaidia sana, lakini Garnacho wamuondoe na wengineo pia. Naona Manchester United pia kwa upande mwingine ule Mportuguese ambaye ni captain Bruno, mimi simpendi ule Bruno mimi, sababu kila mchezaji wa Manchester United mpira unaharibikia, kila mtu akishika mpira ni kama ameambiwa zungusha macho yako mtafute Bruno ako wapi, umpe mpira.
Bruno.
Hata we ni striker, Bruno ako nyuma, badala striker shoot, inabidi angalie nyuma kidogo, anaregesha boli nyuma, chance inakosekana, shida tupu.
Ile mbele anatafuta. Haya. Maoni yake Madheka mwenyewe kuhusiana na hii game. Joshua, habari yako? Karibu kwenye Sports Extravaganza. Naitwa Tony Kwalanda, niko na Dennis Madheka. Unapiga simu ukitoka wapi?
Napiga simu kutoka Kikuyu Town, Bwana Joshua Onyango MCJO mwenyewe.
Umesema tuko town gani hiyo?
Kikuyu Town, Kikuyu.
Kikuyu.
Kikuyu Town, but mimi ni Wakindu.
Karibu sana Sports Extravaganza. Hapa tulikuwa tunagusia masala ya kuhusiana na namna Chelsea jana walishinda Manchester United, na pia tunaongelea kuhusiana na Manchester United pamoja na Tottenham, na pia kuhusiana na fainali ya leo. Maoni yako ni yapi?
Yes, kwanza number one, mimi ni jamaa ya Chelsea, timu kubwa, timu kubwa kama kawaida. Tulikanyaka jana namba 20 huko chini, tulinyorosa sawa sawa.
Yes.
Leo tuko nyuma ya Christoph pale, sababu tunataka pia ama ndugu zao pia wanyoroswe.
Ai, unataka ndugu ya Man U apigwe?
Pia yeye akanyagwe bwana. Anaenda siachie huyu jamaa mdogo apate pia kitu jamani.
Ni ukweli Crystal Palace kwa miaka yao 120 hawajawahi shinda kombe lolote la maana. Kwa hivyo so tunatakia Crystal Palace ushindi leo jioni eh?
Yes, leo tuko nyuma ya Christoph pale na bwana Tony Kwalanda pia mimi naomba nikuje hapo nimetuma video hapo mara mingi bwana Tony.
Ah, umetuma wapi bro?
WhatsApp bwana.
Ah, la la la. Ambia director akuwekee. Director anakusikia, Nick Mavindi. Ambia saa Nick amkuwekee video. Mwambie anakusikia tu saa hii.
Hata unanijua natumanga video hapo unanijua bwana Joshua natumanga.
Asante sana ndugu yangu. Kwa maoni yako finali ya Spurs na Man U unaona gani inashinda?
Mimi niko nyuma ya Crystal Palace.
No, na ile ya Europa League.
Europe, Manchester na hii timu ya chini hii.
Ya Man U na Spurs. Ya Spurs, Tottenham Hotspur.
Yes, hizi timu zote ziko mbaya sana. Sababu hii timu na kila mtu unaona amerudi ametoka injury, lakini bado ile maelewano ya mguu bado itakuwa chini. Na hawa ni viwete wawili.
Viwete.
Hawa ni viwete wawili na tunawaombea tu hawa wavunjane tu huko, lakini mimi niko nyuma ya Spurs. Siwezi support hii jamaa ya Red.
Huko nyuma na finali ya Champions League, Inter Milan na PSG, nani unaona watashinda?
Mimi niko nyuma ya Inter Milan.
Ala, wewe ni chuma ya kitambo.
Sababu Inter Milan ni timu wanajituma, ukiangalia forward yao wanaenda wote, tunarudi wote, yani ni kujituma kuanzia goalkeeper, defender, yani hao wanakuchua wao wote, yani wanafanya kama teamwork.
Hauna huruma na Dembele bwana mzee. Utaki Dembele, utaki vitu.
Dembele hata kwanza kona injury bwana. Ule mtu si ndiye alipata injury. Dembele hayuko sawa bwana. Si ulimuona hii game alikuja anaogopa tena hata na kuguswa mguu. Dembele yes alipata injury kidogo yenye hata wataki tu kutuambia, lakini Dembele pale kuna kijana atafika yeye hapo.
Hata mshika. Alafu nikuulize kwa ligi yetu ya Kenya, Gor Mahia wametu waste Police wako na shida, Tusker wako na shida.
Yeah.
Nani unaona hii ligi inaenda wapi? Inaenda Shabana?
Sasa hii ligi yetu mimi venye naiona, hizi timu zote ni za kujigamba. Tukiangalia Gor Mahia ni kelele kelele, tukiangalia hii Police. Police pia wako sawa, lakini shida hii nakwambia Wakenya, unajua tuko na mdomo hadi kwa Kenya Premier League. Hatujatulia tucheze mipira. Na mimi timu naona inaenda na hii kitu, watu wasipochunga na polisi imeenda na hii kitu.
Yes. Police.
Polisi wasipochunga polisi, sababu Gor bado wako na Mashemeji dabi hapa.
Yes.
Na Mashemeji dabi unajua ni 50-50.
Hiyo inakuanga 50 ijulikanagi.
Na hii game pia wako nayo next, wanacheza ni timu gani hii? Ni Kakamega Homeboyz ama gani?
Ngoja kwanza tuangalie. Wako na mechi ngumu sana zinakuja. Hiyo ni game za Gor ama za Police?
Na nasema za Gor.
Oh, Gor wako na kibarua.
Gor wako na kazi, Tusker wako na kazi bado, sababu hizi timu zote ni za chini na hakuna ambaye anataka kwenda relegation.
Ehe.
Usisahau hiyo mambo.
Gor iko na Murang'a Seal.
Iko na Murang'a Seal. Na Murang'a Seal wanafaa wawini game moja waende juu.
Ehe.
Kuna kazi hapo, kuna kazi kweli kweli bwana Tony Kwalanda.
Asante. Na of course pia kuna Ulinzi as well huko ikiendelea hivyo.
Na Ulinzi pia ako kwao hapa. Ulinzi pia amekasa, anataka pande juu kidogo.
Asante sana Bwana Onyango, na tunashukuru kwa support yako kwa hii show yetu. Hii ni show yako by the hata si ni show yetu mimi na wewe. Endelea, tutaangalia hiyo video tutaiplay hapa. Asante sana Joshua.
TV47 tuko mbele pamoja na TV47.
Ndani na Radio 47 pia. Asante sana. That is of course our very loyal, one of our very many thousands of loyal viewers here on Sports Extravaganza. Joshua Onyango coming to you, of course, live. You can always call us in live 0795. We mbona umerukisha your number 045864 kama sijakosea. And also you can SMS us 22047. You can also talk us on WhatsApp and also on our social media platforms. Sasa just before nimeona kuna squad ya handball imefika kama sijakosea. Niko na masiko peke yangu, niko na Dennis Madheka, one of course of our sports analyst hapa, guru mkubwa sana masala ya kandanda hapa nchini Kenya pamoja na nje kanda ya Afrika Mashariki. Tutachukua break fupi, lakini si break. Ningependa kama director wangu uko na zile picha za Barcelona wakisherehekea ushindi wao wa kombe la kuu la Uhispania, ukipenda La Liga. Utatuchezea. Nasikia kuna web kwa simu. Web, habari yako? Punguza sauti ya TV yako ama redio yako ndio tuweze kuwasiliana. Karibu, hii ni Sports Extravaganza. Tony Kwalanda hapa. Web, unapiga simu ukiwa sehemu gani ya dunia?
Kibwezi.
Uko wapi?
Kibwezi.
Kibwezi. Karibu sana. Niko na Dennis Madheka hapa, tuko kwenye show hapa tunaongelea masala ya kandanda. Tumeongea juu ya FA Cup, tumeongelea juu ya EPL, tumeongelea juu ya Champions, tumeongelea juu ya Europa. Wewe mchango wako ni upi?
Mimi ni mfano wa Manchester United.
Ala la la la, ndio maana uko umeongea na chini, unaongea chini ni kama ni bai cha ibaridi bwana. Changamuka bwana Web.
Wow.
Mambo ni ngumu. Jana mliona kichapo mzee. Nini ilikuwa mbaya?
Jana tuliona kichao but
Maoni yako ilikuwa, shida ilikuwa wapi? Ni coach, ni wachezaji hawachezi, ama tu mlikuwa mnapanga mambo ya Europa?
sasa next hii player tunacheza next lazima tutaonyesha kichapo. Juu tumechapa na hii Chelsea.
Mtapiga si nyinyi wote ni vilema, hujasikia venye mwenzako Joshua amesema?
Hapana, wizi wa Chelsea. Mimi ni fan wa Manchester United, timu kubwa.
Timu kubwa na mko relegation zone.
Hii hata kama wazee unajua
Ndio hivyo itakuwa. So mtapiga Spurs kwa Europa League final. Haya, alafu maoni yako kwenye Champions League final ya PSG na Inter, timu gani kwa maoni yako itachukua na ni kwa nini?
PSG nayo itapiga mtu.
PSG itapiga mtu? Haya, na hapa Kenya unaona nani anabeba ligi? Defending champions wana stress, hawawezi. Nani anabeba? Police, Tusker, nani atabeba ligi? Shabana, unaona nani anabeba ligi ya humu nchini?
Shabana wao watabeba.
Tore Bobe. Web, asante sana kwa kutuchangia na kuweza kuongea na sisi hapa Sports Extravaganza.
Pia wewe ambao unatizama ama unasikiza pahali popote ulipo, unaweza tupigia 0795 045 864 ndio namba ya simu, na pia kwenye WhatsApp unaweza ongelesha na sisi. Haya, Mavindi, before tuwakaribishe watu wetu wa mkono wa mchezo wa handball, tutawaleta hapa kwa muda usiokuwa mrefu, but tunachukua mapumziko mafupi tu ndio mimi na Madheka tuweze kunywa kombe la maji kidogo, kisha tarejea na mabingwa wa chipukizi kwenye mchezo wa handball ya bara Afrika. Haya, tuchukue break alafu tarudi.